Media, burudani kwa wote.
Na baada ya dakika 60 katika kipindi cha kwanza dakika 30, kipindi cha pili dakika 30, na tunakwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, na kwenye goli yupo Nyasa uzi namba 30 na anakwenda kupigiwa na Tiba, mchezaji ambaye alikuwa akizuia zaidi dakika 60 zote. Tiba, gol! Goli nzuri sana, Tiba anaingiza. Ni goli ya kwanza, penalty ya kwanza wanakwenda kupiga timu ya G3 Queens na wanaingiza goal.
Oitonye mwana mwandu ya
Anakwenda mchezaji Nyota, mchezaji ambaye alionekana kuwa nizamu ni ndogo, na mwamuzi wa kati akampatia zawadi ya kadi ya njano kwa kuweza kumtuliza na kumpatia heshima ya kabumbu, na mwalimu amemwambia nenda kawakilishe timu yako ya Barcelona Queens. Moja kwa moja anakwenda kupiga mkwaju wa pena, na tayari Machozi yupo, piga pena nzuri sana, goli nzuri sana, ni goli ambayo golikipa anashindwa kutikisika. Baada ya hapo anakwenda mfungaji wa goli la kwanza
Hapo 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 hapo.
Everina, mfungaji ambaye alifunga goli la kwanza kutikisa nyavu kwenye uwanja huu hapa zone ya 14 na kuleta ushindi wa muda kwa timu ya G3 Queens, lakini ikaja kupanguliwa na mchezaji uzi nambari 13 Regina, baada ya kuja kutikisa nyavu na kwa moja kwa moja tukaenda moja kwa moja kwa hatua ya matuta ambayo tunakuja kushuhudia kwa sasa. Ni huyu hapa alianza kuingiza bao na akaja kujibiwa na Regina. Mkesha kwa ni mzito zaidi, tukawa tunakesha na leo tuko kwenye mkwaju wa penalty na mwalimu amemwagiza tena, piga vizuri, goal! Golikipa Nyasa amejaribu kuifuata lakini imekuwa ni ngumu zaidi, imekuwa ni nzito kwake. Mali imezama kwenye nyavu. Anamwambia kuwa mimi ndiye yule mfungaji ambaye nilikufunga ndani ya dakika 60 na mimi ndiye yule ambaye nitakufunga kwenye mikwaju ya penalty. Mchezaji uzi nambari 9 Everina kutoka kwenye kijiji cha G3 kwenye timu yake G3 Queens. Anakwenda Everina Jeta. Nilikwambia kuna Everina wawili, kuna Everina Jeta na kuna Everina huyu hapa kutoka G3. Anakwenda Everina Jeta uzi nambari 3 mgongoni. Everina anakwenda kupiga mkwaju wa pili wa penalty kwa timu ya Barcelona Queens. Na golikipa Machozi amejipanga vizuri kwenye lango lake. Mwamuzi anaruhusu kabumbu iendelee. Anarudi vizuri Everina. Everina Jeta. Everina, goli nzuri sana. Mkwaju mzuri wa penalty. Anamwambia sister, tumia akili. Nimevunjika sijavunjika. Mbwembwe nyingi sana. Everina, wote wa Everina wameingiza goli. Everina Jeta amekwenda kupiga mkwaju na ameingiza, na pia Everina nambari 9 amekwenda kupiga mkwaju wa penalty na ameingiza. Anakwenda mchezaji uzi nambari 6 mgongoni, na sio mwingine nini Lalia, anakwenda kumpigia penalty Nyasa ambaye ni goalkeeper wa Barcelona Queens. Pia amecheza vizuri mchezaji huyu hapa Lalia kwenye dakika 60 za mchezo ambazo wanakuwa wanapewa marada zetu au mapiskali wa hapa nyumbani, na wamefanyia haki vizuri. Mechi imekuwa draw 1-1 na kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, na binti huyu alikuwa akicheza vizuri, kiwango chake kilikuwa kinapendeza, na tunakuja kuona mwalimu anamkabidhi penalty. Sijui tuone itakuwaje. Lalia ukipenda mwite Mama Madebe au Sister Midebedesha. Haya bana, anakaa vizuri, kipenga cha moto kinalia, anarudi, piga pena, goal! Pena nzuri. Afu anasema kuwa timu inaniuma, sijui kama ni kweli au ni mbwembwe. Pena nzuri, kamzungusha golikipa kama pela, takwenda huku, akamwambia siendi huku brother, ni huku, twende huko. Bao, goli nzuri sana ambayo ameingiza mchezaji huyu hapa Lalia, na anakwenda mchezaji Elena uzi nambari 8 mgongoni, anakwenda kumpigia Machozi. Nilikwambia kuwa magolikipa wawili ukiunganisha jina zao Machozi Nyasa, unapata jina la mama fulani hivi ambaye alivuma sana. Machozi Nyasa. Nikisema Machozi ni golikipa wa timu ya G3 Queens na Nyasa ni golikipa wa timu ya Barcelona Queens. Itakuwa Machozi Nyasa. Haya bana. Tunarudi. Lena! Pena nzuri sana. Anaambia tumia akili. Tumia akili usikurupuke. Anakwenda anaambia ninachechemea kama nimevunjika vile. Mbwembwe nyingi.
Ila
Naojangalia. Huyu ni watatu huyu.
Huu ni wanne.
Huyu ni wanne huyu. Anakwenda nahodha Agnes, mwezi nambari 10 mgongoni. Ni mtu ambaye alifanya vizuri sana, performance yake ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni kubwa kwenye dakika 60 za mchezo. Mchezaji nahodha alichezewa madhambi sana, aliguswa guswa sana, alisongwa sana, lakini akamaliza dakika 60 zote vizuri. Na tunakuja kushuhudia mwalimu amemwagini na kumwagiza haenda pige mkwaju wa penalty. Subiri tuone atafanyeje, ataleta matunda mazuri au la. Kipenga cha moto kinalia, anarudi nyuma, anapiga pena, goal! Anatoa nati na kupiga, anakwambia mimi ni mwindaji sasa. Nyasa kajiandaa vizuri, mimi ndio nahodha. Wanakwenda kumpokea nahodha baada ya kupiga penalty nzuri sana.
Wewe kipa mtu yale
Anakwenda Mwamba, mwanamke ambaye anakuwa na jina kama ya mwanaume, Mwamba.
yale alo.
Nitajiuliza sio Mwamba, na anakwenda kupiga penalty.
Kombo wale oko mbele. Imana. Atatu salongo.
Mwamba anakwenda kumpigia machozi,
Kwa anga hawa za tangaza si ora na ora iko mafura. Umusungule bu. Kule bafungue. Ala bafungue. Musungule bu. Timu ile ni
anakwenda kupiga penalty, lakini anakwenda kama mtu ambaye iko na hajamini kivile. Subiri tuangalie mkwaju wake itakuwaje.
Baraka moto wala 20 soko.
Kipenga cha moto kinalia, anamwambia kuwa kabumbu imetoka kwenye mduara, weka vizuri, tuliza kabumbu. Inaonekana mchezaji huyu ana pressure kubwa sana, anakuwa hana utulivu. Subiri tuone mkwaju wake wa penalty itakuwaje. Mwamba huyu, Mwamba, Mwamba, penalty nzuri. Golikipa amejaribu kuifuata lakini imekuwa ni ngumu kumeza, ngumu kushikika, ngumu kukatika na kuingia kwenye nyavu. Anakwenda Zabibu, uzi nambari 8, anakwenda kupiga mkwaju wa mwisho wa penalty. Ni mtu ambaye amecheza vizuri sana katikati na amecheza vizuri inavyotakiwa, na mwalimu amemwamini na kwenda kumwagiza hawezi apige mkwaju wa mwisho wa penalty, mkwaju wa ushindi. Huyo hapa akiwa anashindwa, anakuwa analeta machozi kwenye timu yake, na akifaulu basi analeta furaha kwenye timu yake. Anakwenda Zabibu. Pia historia ya Zabibu ukiacha mpira ni mtu ambaye ana vipaji vingi sana, hata kwenye kwaya anaimba vizuri, mwimbaji wa gospel mzuri. Subiri tuone penalty yake itakuwa nayo ni nzuri kama sauti yake ilivyokuwa nyororo kwenye gospel. Zabibu anampatia golikipa, anampa golikipa Nyasa, amepangua penalty,
Bikiolera.
wanafuata, wanakwenda kumkumbatia Nyasa, wanampatia hongera zake. Anakwenda nahodha uzi nambari 10 kupiga mkwaju wa mwisho wa penalty, mkwaju ambao utakuwa na ushindi kwa siku ya leo kwenye uwanja huu hapa na 14. Anakwenda nahodha, sio mwingine ni Alphonsine. Nahodha mbali kuonyesha kabumbu yake, akaonyesha maridadi, mbwembwe nyingi sana, akaonyesha kabumbu danadana nyingi sana. Anakwenda piga mkwaju wa mwisho wa penalty na kipenga cha moto kinalia, hawezi kupiga. Alipanga vizuri, piga pena. Goli zuri sana.
Ni furaha kubwa sana. Mechi imekwisha. Ni penalti 5-4. Wanashabikia Barcelona Queens kutoka MA baada ya kutoka na ushindi wa mikwaju ya penalti 5-4. Ni vibe kubwa sana. Ni furaha hali ya juu ambayo unaiona. Wanaselebuka, wanakata mauno, wanasherekea, wanashangilia kwa furaha kubwa sana. Timu ya G3 Sport wanatoka wakiwa na huzuni. Mchezaji nambari 9 Everina anashindwa kutoka uwanjani. Anabaki anajiuliza why, kwa nini natokea hivi? Huku machozi yakizidi kudondoka kwenye macho ya Machozi. Machozi analia, aamini kilichotokea. Ushindi unakwenda zone ya tatu, kombe linakwenda zone ya tatu. Wanakwenda kushabikia na kuonekana mabingwa wa GRS. Kombe hili hapa la wanawake. Bana, mimi ni J4G, hii ni Higuain Media ambaye niko kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka zone ya 14 kwenye Save Stadium.
Higuain Media, burudani kwa wote.